Ngarura, hii ni siasa, hautaiweza baba. Nilisikia maaudio na gawagawa. Hii ni siasa, hautaiweza. Na nilikuambia vizuri sana, wewe uko Mnyamulenge, faciès yako ni Kitutsi, hawakupendi hata wale wote wanaambia vile vitu yote banarudiaga inbox, wananiambia watu wanazania tutawapenda, sio banagawanyika, ile wanajidanganya. Sie Munyarwanda ni Munyarwanda, hatuna haja yabo mwa hii nchi yetu. Ndio bananambiaga vile, iko naambia vile anajibembeleza kwetu, hatuna haja naye, bashinde basi shinde, sisi hatuna haja nabo. Hiyo ikuingie ndani ya kichwa chako, na wale wote ambao wanasema oh, hawapendani, hawa njoo wa Kagame, hawa njoo wa Tshisekedi, mko mnajidanganya papa. Mkongomani kama hapate kiongozi ambaye atapiga kumeza sawa gisi Kagame alipiga kumeza. Jua nini walikorogana na wenzake Watutsi, si wale bote ba généraux banani leo bako inje balikimbia. Unadhani jua nini? Bako wanapenda bamwambie oh no, unaona aba batu Bahutu aba inafaa ucomprendre kama balitumaliza tu sawa, unabapa faveur mingi, banakuwa mwarume, banatugeuka kesho. Kagame anasikia anasema aba batu ni bani maadui. Voilà problème ya Rwanda njo ile. Na njo ile sisi na sisi tuko nayo Mkongo. Hakuna président mwenye atambia ukweli. Sagisi Mandela aliambia ba South Africans, anabambia ninyi hatuwezi jenga kwa ubaguzi, tunapashwa kataa. Afrika Sud huwezi tukana mzungu hivi hivi na mzungu akutukana, hata mwazibu kwa sheria. Sisi ule Tshisekedi mko mna support pale, hata leo anakuya na piga fasi yote ba Amerika wanamsaidia, problème zenu hazitakuwa résolues hata siku moja kama hakuna justice. Ni justice ndiyo tawasaidia ninyi Banyamulenge, Batutsi ya nani ya Kivu, mutasaidiwa na utawala ambao utakubali ya kwamba unakataza ubaguzi. Wewe uko Mtutsi unatukana mwingine banakufunga. Wewe uko Mtutsi unakutana Mtutsi, mtu wewe wampeleke Rwanda banakuadhibu. Seulement ile gouvernement ya vile ianzie ku village, groupement, chefferie, territoire, province hadi yulu gouvernement. Muma vile ianzie mu avenue, quartier, commune, mairie, gouvernorat mpaka yulu. Ile tu wale watawala wote wakijua ya kwamba ubaguzi wa ukabila ni mubaya, ndipo itawezekana. Haiko kwenda nyinyi mnasema oh no, siye bale watu ni Kagame ndio alituchonganisha tu. Sasa ne réussira pas, ça ne vous donnera pas la paix Mkivu. Ile mimi niko nakwambia vile. Sikumaliza audio yako ya mrefu sana 14. Mimi sitakuwa mrefu. Nafanya hii 3 au 4 minutes tu ya kuambia kama sita échanger na wewe tena, useme na ujibie na ufanye nini, réalité njo ile. Wewe kama uko nasema una sympathiser na wazalendo, kuya ku front hapa Luvungi, waambie na mimi natafuta kamata silaha nipigane na hawa. Gasita salikuwa chef de salikuwa ngambo yenu nyie batu ya Kinshasa. Sitafuta kufa Katogota. Sa Bilichacha hapa alikuwa hapa anabakia sana presque ba mwisho, très courageux. Basoda yote anaenda naye akafuata mkonvoi. Bengine wote anapita yeye kufika Katogota. Mnyarwanda, njoo huyo baba. Biana yake njoo alimsove kama Kasita leo iko marehemu. Babiana walipiga zile maimai zote zikakimbia njoo kujisauver. Na leo iko en vie à cause de ça. Siko ngambo ya nani? Est-ce que walichagua seme huyu njoo wa ngambo ya gouvernement, huyu njoo ngambo ya M23? Muwe mnafungula macho. Kusema nitaingilia. Basi niliingilia ndani ya mambo yenu ya Batusi Banyamulenge, musipigane na ingine makabila, mkae pamoja. Leo utanambia nisiingilie mambo yenu, mko na vyenu mnafanyaga vyenu tu. Ni peke mtajiletea amani. Si mtaletea amani na wale wenyewe mnaishi pamoja. Or wale mnaishi pamoja wengi wanaogopa kusema. Na wenye wangesema nao hawajui wafanye nini. Il y a beaucoup de gens qui ne sont pas d'accord na ubaguzi.
Mais très très peu de gens parlent. Sasa nilikuwa nabisema, ukasema oh, tuliwahi kuwa pamoja vizuri. Aha. Sasa leo mimi nakwambia ile ile yenu na nyie entre nyie ni vita yenye haina maana, parce que on vous voit comme des ennemis. Na kule Kinshasa utaenda jipromener mu avenue, n'importe quelle avenue, na hiyo sura, si patakumaliza, patakuua, la police va venir basha kukuua. Pourquoi? Parce que l'État njo mbaya. Haikuanza leo. Mobutu alianza, aliitika mu 91 baseme nyie hamwezi kuingia mu Conférence nationale souveraine. Aliitika assemblée sema rudie heureusement bon kama ini iseme aseme mutoke mwende Rwanda. Ile nani yake sécurité mwambia hii itakuwa mal vu par la communauté internationale, mais c'était déjà fini parce que toute la population savait déjà que muko bageni. Alors utanambia ya wapi gouvernement ya wapi ilibaona kama nyinyi muko batu mpasha kuwa sécurisé? Juu anabapatia kafasi mu gouvernement, si vya kupita. Juu anakupa général, général anakuwa ko milele. Si ba généraux ya Mobutu wote wanaisha na kufa buzee, wako à l'étranger balikufa. Haiko kazi ile. L'essentiel ni kusema Munyamulenge wa kesho wa dans 50 dans 100 ans anapashwa aishi katika amani. Mie siseme juu yangu wala juu ya watoto yangu, je ne pense pas. Juu ya génération zetu tutaacha, watoto yetu na wajukuu yetu wataacha wakae kwa amani. Cette guerre va se terminer, inaanza leo, itaisha. De quelle manière, je n'en sais rien, mais inapashwa iishe wala isiishe, mais Mufuliru na Munyamulenge na wengine wote wako pembeni yake waishi katika amani, sawa gisi ba grand-père baliishi pamoja. C'est ça mon combat. Usiniambie mnatuingilia mu vyangu, même certains Banyamulenge bakwenu. Oh, uko naingilia mu vyetu tout ça, vous allez vous salir, kusalir. Sinshaka jisalire kwa banduku yetu. Nikijisalire kwa Banyamulenge njo nitakuwa nimperdre nini? Nishaka jisalire watu yetu walikatala kunivote, aseme mimi niko naongea na Banyarwanda. Sasa nitaogopa kuwa sali na Banyamulenge? J'aurais perdu quoi? Mais je leur dirai la vérité que mweye mko mnasema hivi hivi, c'est pas correct. Hamutakaa, hamutatafuta déjà kukorogana na Banyarwanda ya banabakize sana, nyinyi mko bandugu yenu mnakorogana nabo alors que vous n'avez pas terminé le problème au niveau du Congo. Mkimaliza kusikilizana na bangine ba voisin yenu, mwache kupigana na leta ibasaidie, ilete malois za kuempêcher ile ubaguzi. Mais les voisins vont venir, batapata njia wapi ya kuingia kubachonganisha kama ni kweli wengi wanabachonganisha inaroro na noropa. Sasa kama hauna tellement level, skills ndio mnaitanya Bangereza ya kusaisir hali mko ndani, alors utababaika ku réseaux sociaux sans trouver la solution, hautapata solution. Namalizia pale na ile 8 minutes. Merci.